Karibu tena ndugu mtazamaji, tuendelee kukupasha. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amewahimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi katika zoezi la kujisajili katika mfumo wa afya kwa wote utakaoanza tarehe 21 mwezi huu. Mpito wa kutoka kwa mpango wa bima ya afya ya kitaifa NHIF hadi mpango wa afya kwa wote utaanza tarehe 1 mwezi Julai mwaka huu.
Siku ya Ijumaa, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alizuru kaunti ya Marsabit ili kuzindua jaribio la usajili wa kidijitali wa mpango wa afya kwa wote SHA. Awali, Wakenya walitakiwa kujisajili wenyewe kupitia simu za mkononi kwa nambari *147# ama kupitia tovuti ya huduma za SHA. Hata hivyo, Waziri Nakhumicha amesema wahudumu wa afya ya jamii watalazimika kusimamia shughuli za usajili baada ya kubainika kwamba Wakenya wengi wanaoishi maeneo ya vijijini hawamiliki simu za mkononi.
Aidha utajirejista mwenyewe, na kama hauna uwezo wa kujirejista, community health promoter wako atakusaidia kurejista.
Aidha, Waziri Nakhumicha aliwahakikishia Wakenya kwamba mpango wa Linda Mama utajumuishwa katika mpango huo mpya wa SHA, huku akibainisha kuwa ukosefu wa vitambulisho na hati nyingine muhimu bado ni changamoto.
Wale hawana vitambulisho, tutafute vitambulisho, kwa sababu tutatumia hiyo kitambulisho kujiandikisha kwenye SHA.
Aidha, wito umetolewa kwa Wizara ya Afya kuwajumuisha wafanyakazi waliokuwa wakifanya kazi katika mpango wa NHIF katika mpango huu mpya wa SHA.
Mambo ya NHIF ambayo ilikuwa na sasa tuko na SHA. Madam Waziri, hapa niko na vijana wengi wamesafiri hadi Nairobi. They have been worried. Wanaogopa wanaweza kufutwa kazi.
Usajili katika mpango wa SHA utang'oa nanga tarehe 21 mwezi Juni mwaka huu 2024. Kasi cha Namasha, Dira ya Magwiji.